Tumekuja hapa, tumekuwa hapa wiki mzima. Ambia wasonge mbele, sisi tusonge kidogo. Ambia hiyo songa.
Songesha hii gari mbele kidogo, alafu ndio gari ya Weta isonge hapa karibu ndio waonekane.
Songa, kata, kata, kata upande huu.
Haya, wewe mtu ya Weta, songesha, songesha huyo spika wetu, wananchi wanataka kumuona.
Kata upande yako. Songa, songa, songa. Songa tena, songa tena, songa tena. Songa, songa. Haya. Watu wetu wa Bungoma, leo tumekuja hapa na rais wetu. Tumekuwa hapa Western tangu Jumapili iliyopita. Tumekuwa Mount Elgon, tumekuwa Busia, tumeenda mpaka huko Rwanda na asubuhi hii tumekuwa Bumala. Haja ya kutembea huku ni kuhamasisha wananchi kwa mambo ya maendeleo. Kwanza kabisa nawashukuru wakazi wa Bungoma na Kenya mzima. Nilipoteza mamangu mkakuja nyote kuniomboleza. Mwechile mwambolelezya murio muno. Enye mukila na huimano khuri. Leo tumezungumza mambo mengi ya maendeleo. Kwanza kabisa hapa Bungoma, Rais amezindua soko kubwa. Hiyo soko zamani ilikuwa municipal market. Na hiyo ndio itasaidia mfanyabiashara wa Bungoma kufanya kazi yake kwa mazingira mazuri. Tumekuwa hapa Chepkube, na hiyo soko ya Chepkube pia itahudumiwa. Jana tumekuwa kule Lugulu. Nataka wananchi mjue hii pesa tumeleta Bungoma 2.5 billion ya kuwekea mwananchi stima last mile. Hiyo stima ikiletwa kwako hulipi chochote, inakuwa installed kwa gharama ya serikali. Ile wewe utashughulika nayo baadaye ni kulipa bili yako. Hapa Bungoma nyinyi mnajua muko katika roho ya huyu rais wetu, kwa sababu nyinyi ndio mliangusha kura, mlimwangushia ratili ya kura. Hapa Bungoma ndiye ilisaidia rais wetu na Wakenya wengine kuingia kwa serikali. Na katika hiyo serikali Musalia Mudavadi yuko, Papa wa Roma yuko, sasa Oparanya pia yuko ndani. Nataka kuwaomba vijana wetu msimame imara kulinda maslahi yetu na maslahi yenu kama wazalendo. Tunawaomba mjiandikishe kwa SHA Taifa Care. Kila wakati tunatembea, unauliza watu wanasema hii kitu haifanyi, ukimuuliza umesajili, anasema hapana. Kujiandikisha ni bure na italinda familia yako. Mheshimiwa Rais, wewe PS, wacha rais asikize maneno tunasema. Ambia huyo PS asonge, rais asikize maneno yetu. Wewe una nafasi kila wakati kuonana na rais. Wacha rais asikie maneno ya wananchi. Mheshimiwa Rais, mwezi wa Juni mwaka jana ulileta hapa Madaraka Day. Ulipoleta hapa Madaraka Day, stadium yetu ya Kanduyi inaendelea kukwisha. Tunasema kongole. Ukiangalia hii town yetu ulituwekea street lights everywhere. Tunasema kongole. Sasa ile tunataka tufanye pamoja tukiwa serikali, hii barabara kutoka Malaba kwenda Nairobi mpaka Mombasa ndio uti wa mgongo wa uchumi ya nchi hii. Tunataka hiyo barabara iwe dual carriage kutoka Malaba mpaka Mombasa. Hiyo ndiyo itainua uchumi wetu. Hapa Bungoma, wananchi mmeambiwa kiwanda chetu cha maana zaidi ni Nzoia Sugar Company, na tayari mikakati imewekwa. Mumeona juzi Wakulima wa Mumias wamepata bonus. Mtu amevuna miwa, amepeleka factory, amelipwa, alafu analetewa bonus ya 500,000. Tunangojea sasa Nzoia, tukishamalizana na yale tunafanya, pia mkulima wa Nzoia apate bonus. Mheshimiwa Rais, wakati ulipoingia uliteremusha bei ya mbolea kutoka 6,000 mpaka 2,500. Na hawa wananchi ni wakulima, ndio wanalisha Kenya. Tuendelee kuwasaidia. Tumezungumza na gavana wetu, naye atachangia in future kupata trakta za kulimia wananchi ili waweze kuzalisha chakula hata zaidi. Mheshimiwa Rais, tuko na chuo chetu kikuu hapa cha Kibabii. Ile mvumo ya kulipia wanafunzi karo itasaidia vyuo vyetu. Tuko na MTCs na zingine. Kwa hivyo nikimalizia, wananchi mwaulile sekhwabola khuli khukende nende omwami ino mala kemana kambola ali Papa wa Roma niyo cha khuba namba 3 mu Kenya. Sasa Papa wa Roma ni namba ngapi? Namba ngapi? Tutasimama pamoja 2027, tutasimama na yeye. Ne mwenya fwesi khurukekho sibala sino bandu befwe, engila yefwe niye ino. Khulondanekho niye natabusya lukendo nefwe khubukula khurangira. Khulakenda fwesi mwesi mwenya khwole bweneyi. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Rais, hawa wananchi wa Bungoma wanakupenda, wanakuenzi. Wewe endelea kuwatembelea kila baada ya miezi 2 kuja hapa, kila baada ya miezi 2 kuja hapa. 2027 utakuwa unatembea mteremko, kwa sababu wana msimamo na ni watu wa kuaminika. Wacha nimalizie hapo kuambia watu yangu ya Bungoma, we love you for free. Onyesha ishara yenu, onyesha ishara yenu, onyesha ishara yenu.
Asante.
Asante sana.
Haya,